Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 31 na kichwa cha somo kinasema dhamana kwa ajili ya Adamu. Fungu ni katika Warumi 6 fungu la 23 na imeandikwa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana tena kwa siku hii ya leo. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Ndipo malango ya jiji la Mungu inafunguliwa na kuwa wazi, na kundi la malaika wakaingia kupitia katika malango katikati ya mlipuko wa mziki wa furaha. Pale kuna kiti cha enzi na kuzunguka ni kiti cha enzi kuna upinde wa mvua wa ahadi. Wapo makerubi na maserafi, makamanda wa majeshi ya malaika, wana wa Mungu, wawakilishi wa sayari ambazo hazikuasi wamekusanyika pale. Baraza la mbinguni ambalo mbele yake alimshitaki Mungu kwa mwana wake. Wawakilishi wa sayari ambazo hazikuasi na ambazo shetani alitamani kuanzisha utawala wake juu yake. Wote wapo pale kumkaribisha mkombozi. Wana shauku kubwa kusherehekea ushindi wake na kumtukuza mfalme wao. Anawapungia mkono kuashiria watulie kwanza. Bado kidogo, hawezi kwa sasa kupokea taji ya utukufu na vazi la kifalme. Anaingia katika uwepo wa Baba yake, anaonyesha kichwa chake kilichojeruhiwa, ubavu wake uliochomwa mkuki, nyayo zake zilizotobolewa. Anainua mikono yake yenye alama za misumari. Anaonyesha alama za ushindi wake. Anawasilisha kwa Mungu mganda wa kutikishwa wale waliofufuliwa pamoja naye kama wawakilishi wa mkutano mkubwa utakaofufuliwa kutoka kaburini wakati wa ujio wake wa pili. Anamkaribia Baba ambaye pamoja naye kuna furaha kubwa kwa mwenye dhambi mmoja atubuye, ambaye humfurahia mtu mmoja kwa kuimba. Kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, Baba na Mwana waliungana na kufanya agano la kuwakomboa wanaume na wanawake ikiwa wangeshindwa kwa shetani na wangeshindwa na shetani. Walishikana mikono yao katika ahadi makini kuwa Kristo atakuwa dhamana kwa ajili ya wanadamu. Ahadi hii Kristo ameshaitekeleza. Wakati akiwa msalabani alipolia imekwisha. Aliongea na Baba, mkataba ulikuwa umetekelezwa kikamilifu. Sasa anatangaza, Baba, imekwisha, nimeyatenda mapenzi yako, ee Mungu wangu, nimeimaliza kazi ya ukombozi, ikiwa haki yako imeridhishwa. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Yohana 19 fungu la 30 na 17 fungu la 24. Sauti ya Mungu inasikika ikitangaza kuwa haki imeridhishwa. Shetani ameshindwa kabisa. Watu wa Kristo walioteseka na kuhangaika duniani wamekubaliwa na huyo mpendwa. Waefeso 1 fungu la 6, The Desire of Ages, ukurasa wa 833 na 834. Tafakari zaidi ni kwa jinsi gani Mungu kuikubali kafara ya Yesu na kumshinda shetani huniwezesha kutembea katika ushindi kila siku mpaka Yesu arudipo. Asante sana kwa kuwa nami katika kesha la asubuhi katika mwaka wa 2023. Endelea kuwa pamoja nami katika mwaka 2024. Tuombee Mungu aibariki huduma hii. Barikiwa sana.